Mwaka wa fedha 2021/2022 halmashauri imeweza kupokea na kukusanya fedha kiasi cha shilingi bilioni 27.9 sawa na asilimia 98 ya makisio ya shilingi bilioni 28.5 kutoka kwenye vyanzo vyake mbalimbali kwa mchanganuo ufuatao. Mapato ya ndani tumeweza kukusanya shilingi bilioni 5.2 sawa na asilimia 108 ya makisio yetu. Matumizi ya mengineyo, halmashauri imeweza kupokea jumla ya shilingi milioni 856.8 sawa na asilimia 58 ya makisio. Na ruzuku ya miradi ya maendeleo, halmashauri imeweza kupokea jumla ya shilingi bilioni 9.4 sawa na asilimia 101 ya makisio. Fedha hizi za miradi, Mheshimiwa Mwenyekiti, shilingi bilioni 4.5 ni fedha za ruzuku kutoka serikali kuu, mapato ya serikali, na shilingi bilioni 4.8 ni fedha kutoka kwa wafadhili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutoka kwenye makusanyo ya ndani, halmashauri imeweza kupokea kiasi cha shilingi bilioni 1.6, imeweza kupeleka kiasi cha shilingi bilioni 1.6 ikiwa ni asilimia 40 ya miradi ya maendeleo. Aidha, halmashauri inawadai watu na taasisi mbalimbali jumla ya shilingi bilioni 1.6 na madeni ya posi, fedha zilizokusanywa na posi shilingi milioni 41.2. Katika fedha za maendeleo tumetumia kiasi cha shilingi bilioni 6.1 kujenga na kumalizia miradi viporo ikiwemo nyumba za watumishi, zahanati, hospitali ya wilaya, shule, vituo vya afya na ofisi.
Tumepitisha, CAG anaenda kutukagua. Je, tumefanya vizuri katika kipindi cha mwaka mzima? Kitabu chetu kimefuata sheria na taratibu? Kwa ni mambo ambayo sisi wote lazima tuyaelewe na sisi wote tuendelee kuombea. Si jambo dogo, na ndio maana wamesema lazima tupitishe sisi wote ili matokeo tutakayoyapata tukubali kwamba tuliyapitisha na tuliona ndicho tulichokifanya. Je, tumepitisha kitu kizuri ambacho kitakubaliana na taratibu na sheria za nchi? Kwa hiyo ndio hapo ambapo lazima kila mmoja aelewe, na naomba kwamba tuombe kwamba haya tuliyopitisha leo basi yakatoe neema ambayo itatufanya wote tuje tupate furaha ya kuweza kuisimamia halmashauri hii na kuleta mabadiliko kwa wananchi wetu.
Ni swala la ushirikiano. Niombe sana waheshimiwa madiwani, haya mafanikio tunayoyapata ni kwa sababu ya umoja, ya ushirikiano pamoja na serikali pamoja na sisi. Kwa hiyo niwaombe hata mwaka unaofuata tuendelee kushirikiana.
Fursa ya kuona yale ambayo tuliyapanga kwenye bajeti na sasa namna ilivyotekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye muhtasari hapa kuna jambo jema na mimi nimeona nisimame angalau kuwapongeza wewe na kamati ya fedha pamoja na management nzima ya halmashauri. Nimeona pale kwenye kipengele A mapato ya ndani, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekwenda mpaka asilimia 108. Kama hatukuwapongeza kwenye kikao hichi, nani pia tunaweza tukawa hatuwatendee haki. Ukiangalia kule asilimia inakwenda mpaka 101. Hii ndio namna pekee tunaweza kuijenga halmashauri yetu ya Chunya. Kama miradi ya maendeleo inapewa fedha zaidi hata ya asilimia 100, kwa maana ya lengo ni asilimia 100. Tungefika hapo tulipaswa kujipongeza, lakini tumekwenda 101. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakupongeza tena wewe pamoja na kamati ya fedha, management ya wataalamu wetu na waheshimiwa diwani wote. Nashukuru.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri.
Ajiri na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.